Kitabu cha Revelation, Revelation chapter 3. Na kwa malaika wa kanisa lililo Sardi andika. Hiyo ni Revelation ama Ufunuo, the book of Revelation ama kitabu cha Ufunuo. Maandiko yanasema, na kwa malaika wa kanisa lililo Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Au hayo ndiyo andikaye aliye na zile roho saba za Mungu. Haya ndiyo anenaye aliye na zile roho saba za Mungu na zile nyota saba. Roho saba za Mungu na nyota saba za Mungu. Nataka unielewe vizuri sana. Ndiye anenaye, na huyu ni Roho Mtakatifu. Huyu ndiye anenaye aliye na roho saba za Mungu na nyota saba za Mungu. Ninajua matendo yenu. Haleluya. Biblia haiwezi kudanganya. Hiyo ni kitabu cha Ufunuo 3. Ninajua matendo yenu ya kuwa mko na jina la kuwa hai, mbali mumekufa. Mko na jina la kuwa hai, mbali limekufa. Haleluya. Yaani una jina la kuwa hai nawe umekufa. Kuna watu wa kanisa la Sardi walikuwa wanaongea wakitaja Kristo, lakini hawaonyeshi matendo yaliyo hai. Inamaanisha hawakuwa na roho saba za Mungu, hawakuwa wanatembea na nyota saba za Mungu, lakini walikuwa na jina la kuwa hai. Yaani mtu alikuwa anatembea, ye anatembea mbali yeye amekufa. Somebody he is walking, but she or he is dead. Simply because ako na jina la kuwa hai mbali yeye amekufa. Nataka udifferentiate between living name and dead name. There is difference between living name and dead name. And I'm talking about living name as power. Dead name as power. Inategemea ni nguvu za aina gani. Jina ambalo limekufa, hiyo ni maroho ya mizimu zinaongea. Ndio nasikiaga ya kwamba kuna watu wanaongeleshana na wale watu waliokufa, kwa sababu walikufa na mizimu yao ambacho inaongea. Hiyo ni jina limekufa. Na kuna wale watu ambao wako na jina la kuwa hai, wakiongea na Yesu kuhusu mambo fulani, kuna mambo inafunguka. Kama ni njia imefungika, hiyo njia itafunguka. Kama ni njia inazuiliwa, hiyo njia itafunguka. Nataka kuona mtu anasema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Pigia Yesu makofi ya kilo zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Yaani kanisa hii ilikuwa ni kanisa ya kusema wameokoka, lakini hawakuonyesha matendo yao. Ilikuwa ni kanisa la Sardi, na ndiposa waliandikiwa maneno haya ya kwamba kanisa ambalo lilikuwa linajipretend. You know they are pretenders. Wale watu wanajipretend. Yaani mtu anajipretend anajua Yesu na kumbe Yesu Kristo hayuko ndani yake. Matendo yale anatenda haipendezi Bwana. Na nataka kuongea kitu jioni ya leo. Wacha matendo yako yaambatane na Yesu aliye ndani yako. Matendo yako yaambatane na wokovu ambao unasema nimeokoka, na matendo yako yakionyesha hakika umeokoka. Hata watu watasema hakika huyu dada, huyu mama, huyu mzee, hata mseme nini, ninapomwangalia anakuwa tofauti na mwingine.
Kama ni katika wamama wa mishene, huyu mama simuonangi. Kama ni wale watu wanakulanga miguka, huyu mzee simuonangi. Kama ni vijana wale ambao wanakwenda kule kurandaranda, wanafanya mambo haistahili, yule kijana simuonangi. Yaani ni mtu ambaye ako na living name. The living name has power, and you have to show the way you are walking like a person who has a living name. And when you show that you are a living name, yani wewe uko na jina linaishi, hiyo jina peke yake linafaa kukutetea katika jina la Yesu. Na revival za leo inatangaza hiyo jina la Bwana likakutetee na ukatembee kama mtu ambaye ako hai, ako hai kiroho na ako hai kimwili, uko hai kiroho na uko hai kinafsi. Kuna watu ambao wamekufa, wako hai kimwili lakini kiroho wamekufa. Mimi tunaongea na kanisa na mtu ambaye ako hai kiroho na bado ako hai kinafsi. Pigia Yesu makofi ya kilo. Bwana akusaidie. Makofi ya kilo, makofi ya kilo katika jina la Yesu